Na kushukuru sana Antoni kutoka Arusha. Mawazo hasi, na unaweza kukuta sasa yule ambaye ana jukumu la kumpelekea apitishe dawa na yeye haamini katika tiba asili. Pengine msiko kwenye eneo hili. Sasa kama wavumbuzi, kwa sababu ni utamaduni, ni watu ambao wana lengo, wengine wanaibuka kusaidia katika maradhi mbalimbali kutokana na ile ambayo nyinyi mnakiamini. Na Swalehe, mtazamaji wetu kutoka Mbezi alisema pengine michakato hii ya kisayansi tungeachana nayo, mtu alete ile kwa namna ambavyo anajua yeye akipima kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, ikaonekana mgonjwa amepona, basi tuendelee na tiba.
Mi nafikiri kama mtu atakuwa amenisikiliza vizuri, anaweza akaona njia nzuri ya kupita. Nimeeleza namna gani nilivyohangaika kutafuta jawabu zuri katika njia ya kisayansi, lakini nilivyokwama nikatafuta njia nyingine. Sawa, si lazima dawa yoyote itumike kwa njia ya kisayansi, sio lazima. Kila mtu ataamua, mimi nakula dawa hii, mwingine anakula dawa hii, si ndio? Nilivyoliona hilo, ndio maana nikajaribu kwenda tofauti na wenzetu. Sawa. Kwanza nimepoteza muda mwingi, mpaka sasa ni miaka 15 nimebobea katika hili jambo hadi sasa, na huko kote nimekuambia mpaka nimeitwa Ikulu kuthibitisha hili jambo, si ndio? Sasa nilipofika mimi nimefunga, kwa hiyo anayetaka kuthibitisha alo ni challenge mimi au alifanya nini, ni mtu mmoja kutoka Zanzibar alileta watu 50, sawa, kawapima kwa gharama zake, tukawapa dawa. Baada ya dawa tukapima, na ushuhuda ndio ulioonyesha watu wa ukimwi pale walivyoniita. Sawa. Kwa hiyo mtazamo wa Watanzania, taasisi ya kudhibiti ukimwi nikawapa, kwa bado kuna mtazamo tofauti sana kwa Watanzania.
Taasisi ya kudhibiti ukimwi manake.
Watanzania wengi wanahisi kuna jambo fulani mtu fulani haliwezi, hata uthibitishe namna gani haliwezi. Na kuna Mtanzania anaona jambo fulani linawezekana. Sawa. Sasa utapoteza muda. Kwa mfano mimi nimeeleza mara 4, si ndio? Na mara 5 juzi nimethibitisha. Leo nichukue tena unaniambia twende tukafanye sayansi, utafiti wa kisayansi. Natafuta nini huko? Sawa. Mimi nimemaliza. Ukienda YouTube andika tu kuishi bila VVU inawezekana. Kaja mtu katumia dawa hizi ambazo tunaamini za kisayansi miaka 20. Kila ukipima mistari ni miwili, si ndio? Kaja kwangu katumia dawa ndani ya mwezi mmoja. Sawa. Kapima kakuta kile kipimo kimesema mstari mmoja. Kwa hiyo mimi niko tayari wakati wowote, saa yoyote, mwanasayansi yoyote tukae naye mezani kwa kuthibitisha, si kwa kufanya tena tafiti, kwa sababu mimi safari ya tafiti nimeshafunga kwa upande wangu.
Sawa, tutaendelea. Tunaye Fatma kutoka Iringa. Karibu Bi Fatma. Halo. Oh. Sawa Bi Fatma na wengine mnaweza mkaendelea kutupigia simu. Namba yetu ni 0767444701. Piga simu kwanza, hakikisha umeshapunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kuzungumza kwa uzuri. Unasema umekata tamaa, lakini ulichokuwa unakitafuta ni kule kuthibitika, na ambapo kinaweza kukuwezesha kukupa fursa pia dawa yako ikatambulika duniani.
Unajua ndio nasema ni mitazamo tu. Kuna mtu ananunua dawa ambayo imetengenezwa labda katika mfumo wa kisayansi, ndio mtazamo wake na imani yake. Lakini kuna mtu anaweza kanunua dawa ya asili, sawa, ambayo inafanya kazi kama ile ambayo ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukapoteza muda katika upande fulani kwa mtazamo fulani, lakini unaweza kuona kwa nini usipite njia hii, ili mradi sheria zetu zinaruhusu ukishasajili dawa yako unaweza ukaiuza, sawa. Kwa nini uendelee kupoteza muda pasipokuwa na majibu wakati kuna njia nzuri ya kupita, si ndio? Mi nafikiri hilo ndio jambo zuri zaidi. Lakini sasa hivi ukitizama kwa mfano Malawi, okay.
Samahani tena nikukatishe. Steven, karibu.
Hello.
Halo.
Habari?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana.
Ndio, tunakusikiliza. Oh, naye tumemkosa. Mtazamaji, nafasi bado iko wazi ya wewe kuweza kupiga simu kuchangia. Tunazungumzia mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Ulisema ulikuwa unatolea mfano Malawi.
Malawi. Malawi kansa ya utumbo wamepona kupitia dawa ya 4A9. Watu wanasumbuliwa na tatizo la kansa ya koo, sawa. Hivi nafikiri baada ya mwezi huu nitaenda kuwatembelea, wamepona kutumia.
Kwa hiyo dawa hii ya kwako inatibu magonjwa yote hayo?
Ndio haya ambayo tumeona ambayo imetibu, ambayo nakwenda kuthibitisha.
Hiyo dawa moja
Na nikienda nachukua na video kama ushahidi ambao niliwapa kutoka Morogoro, ambao nimekusanya takriban wilaya 4, ambao tu na Morogoro nimemkuta mtu kama nilivyosema mwanzo alikuwa na tatizo la moyo yuko ndani, ametuambia bwana, mimi nimepata mafanikio na ushuhuda nimewapa, lakini sasa kupeleka YouTube ushuhuda huo umenifanya nimepata nchi nyingi sana ambazo wanataka tufanye nao kazi. Na mimi nimesema lazima kila ninapokwenda lazima ni tukubali kurekodi, yani tukubali ushahidi ule wa hospitali nini, ili niwe na taarifa sahihi ya kile ambacho ninachokifanya. Ndio maana nimesema kwa upande wangu mtu yote akiniita niko tayari kwenda kumsikiliza, lakini hawezi kunishawishi kusema sasa bwana tufanye utafiti mpya ili dawa yako ikubalike kisayansi, tutaweza tukapoteza tu wakati mwingine.
Nasikiliza siku
Sawa. Yona, karibu.
nilikuwa nasema hivi, kama wanazungumzia mambo ya utafiti wa hizo dawa, waganga wa asili wanafanya hivi, wanaenda kwao, alafu process zinakuwa ndefu.
Ndio.
Mi naona hata tafiti kama huyo dokta aliyokaa hapo anasema ana dawa karibu zaidi ya 4, kuna watu wa HIV, kuna watu wa nini ambayo inapona.
Profesa eh.
Na mimi tafiti yake kama sio ngumu sana, kwamba kwa sababu watu kama ni HIV haijifichi, mtu ana kadi, ana vipimo vya hospitali, ina maana amerudi kwa huyo dokta, amekunywa hizo dawa, anarudi hospitali, anapima, anaonekana hana mapungufu, hana tena hivi. Sasa kama profesa anataka utafiti gani ambao utumike? Labda mtu ameenda hospitali, amepimwa, amekuta na kisukari grade fulani, akawa anatumia, kwa sababu hospitali ni kadi zinatoka, ni vyeti vinatoka, ni maandishi ambayo yapo. Ameenda kwa dokta, amekunywa dawa, amerudi hospitali akakuta sukari hamna, hiki kitu hamna. Sasa profesa angeweza kutufafanulia vizuri kwamba tuangalie tafiti zao ambazo wanazitumia ni tafiti za namna gani. Mimi nilijua kama hapo ametoa ushuhuda fulani kwamba ana watu kama 50 aliwapa dawa, aliwapeleka na wameshuhudia. Sasa je, ni utafiti upi ambao angeweza kutueleza wananchi kwamba mtu akitumia hiyo wanaifanya? Kwa sababu mimi naona kama huyo dokta yuko sahihi kwamba mtu anapima anajikuta labda kuna vipimo vyao ambao imetoa au mambo ya science kwamba kunakuwa na mistari miwili mtu anaonekana, au kuna mstari mmoja mtu anaonekana hajaambukiza. Sasa na amesema kuna watu wametumia dawa kama miaka 20, wameenda kwake wameonekana hawajaambukiza. Na mtu kama huyo tena wa kwanza kwamba kuna utafiti. Sasa angetueleza vizuri kwamba ni tafiti gani ambayo inatakiwa ifanyike kati yao madokta waganga wa jadi.
Sawa Yona kutoka Dar es Salaam, nashukuru sana kwa mchango wako. Labda pengine Profesa, kwa ufupi tu, unajua uliyatoa maelezo awali kwamba kwa nini ni muhimu nyie kufanya tena utafiti wenu huo kwa sababu anasema tayari huyu ameshakuja na watu ambao anaamini wamepona.
ni muhimu, ni muhimu. Utafiti ni ili tuthibitishe hicho anachokisema. Utafiti ni ili tuthibitishe kile ambacho ameona kwa wagonjwa, na uthibitisho wetu uko kwenye misingi ambayo inakubalika kimataifa. Lengo la kufanya tiba asili ikubalike na jamii, jamii ikiwa na maana sasa makundi yote ya jamii. Kwa mfano Panadol, kila mtu anaikubali kwamba ni dawa ya kichwa, ni dawa ya maumivu, wala haina maswali. Hata tunataka ifikie mahali tiba asili ifikie kiwango hicho cha kukubalika. Sasa ili ifikie kiwango hicho cha kukubalika, ni lazima kuwe na ushahidi uliotokana na jaribio la tiba ambayo imefanyika kwa kutumia misingi ya kisayansi inayokubalika. Ukienda nje ya hapo hatutatoka. Yaani kwamba mtu anasema mimi nimefanya hivi, nimefanya watu wangu wamepona. Sawa, hatukatai, wamepona, ni vizuri sana. Sasa ili na sisi kama taasisi yenye Yenye jukumu hilo iweze kusema hicho unachokisema wewe, si lazima na sisi tufanye utafiti tujiridhishe.
Kujiridhisha.
Sasa hapo ndio nadhani wananchi wanadhani kwamba ni kama vile kupoteza muda. Hapana, sio kupoteza muda.
Na nafikiri sote tunaamini sio kupoteza muda na ni muhimu hilo likafanyika.
Ni muhimu.
Na nafikiri ndio maana hata hawa wataalamu wa tiba asili huwa wanachukua juhudi za kuja kwenu ili kupata hiyo uthibitisho, kwa sababu kutambulika kwake mtu mwingine anaweza ambaye haamini katika tiba asili atakapokuja kuona kwamba NIMR imesema dawa hii, kama ambavyo tuliona kwenye corona kwamba dawa hii inaweza ikasaidia, inamfanya yeye kupata moyo wa kuitumia hiyo dawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Tutaendelea, tupokee kwanza simu ya mtazamaji. Karibu
Eh?
Isa kutoka Mtwara, karibu, tumeshapokea simu yako.
Sawa.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kuhusiana na hii swala la hizi dawa hizi. Sawa sawa sawa. Nilikuwa naomba jinsi ya kuzipata hizo dawa, na mimi pia nina tatizo la aina hiyo, nazipataje na gharama zake zikoje?
Haya, Isa kutoka Mtwara, tunashukuru sana. Labda msaidie Isa, unapataje dawa?
Awasiliane na mimi kupitia labda namba yangu ya mawasiliano 0713646691. Labda mimi niweze kusema kitu kimoja.
Ungeirudia tena, naomba kuita.
0713 64 66 91.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji, namba ndio hiyo. Kama unataka kuonana na mtaalamu hapa T.R Msigwa, namba ndio hiyo 0713 646691.
Labda nafikiri Watanzania hawajamuelewa vizuri profesa. Taasisi anayoiongoza ina mtazamo fulani, na mimi nimezungumza jambo moja dogo tu. Nimesema nipo tayari wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa mimi ndio sifanyi kazi, lakini hizi siku zote niko tayari. Mgonjwa na wagonjwa niliwapelekea ushahidi ni wagonjwa ambao kwanza nilichukua kadi zao za kliniki, kopi zao, kuwapelekea wizara na mkuu wa nchi.
Uliwapelekea wakina nani? Ah, wizara, okay.
Nilichukua kadi zao kwa maana kupata uhakika kuwa mtu huyu anatumia au ni mgonjwa, si ndio? Na zile taratibu zake zote, yuko kwenye system kuwa anatumia kitu fulani. Sasa kuna changamoto ambazo yeye zinamgharimu. Changamoto ya kwanza, unaweza kukutana na mtu anataka kuolewa, lakini akienda kupima anakuta ile mistari miwili. Kwa maana hiyo atatambulika yeye ni positive, hawezi kuolewa. Sawa. Lakini tokea ugonjwa uje mpaka leo takriban miaka 30, miaka 30 na kitu hivi. Hakuna ufumbuzi wote tofauti ya kula dawa kila siku, si ndio? Kwa hiyo mimi kutokana na namna nilivyofanya tafiti yangu na kueleza jinsi nilipofikia, naweza nikatoa leo hapa ofa ya watu 10 ambao mimi naweza nikawatibu kwa gharama zangu, watu 10 ambao ni positive, ili tuweze kupata uhakika kuwa huyu alikuwa positive sasa ni negative. Hilo naweza nikalitoa usio najiamini juu ya jambo hilo. Lakini kubwa zaidi, njia ziko mbili, ndio ninachotaka kukimaanisha na kukieleza. Kuna mtu anaweza akaamua ale vidonge vya kupunguza makali ya HIV kwa itikadi kuwa hakuna dawa na hakuna ufumbuzi. Lakini kuna mtu anaweza akala dawa ambayo ana imani anaweza akapata ufumbuzi na mambo yake yakaendelea. Kama taifa tufikie sehemu kuwe na uhuru wa kuamua, bwana sasa mradi dawa hii inatibu na inafanya kazi. Kwa mfano mkurugenzi akasema bwana tukutane tuzungumze, anataka kuthibitisha kama taasisi yake, sawa. Tukikubaliana ni jambo rahisi tu, unaweza ukatualika tena, bwana kweli Msigwa nilimpa watu 10 walikuwa katika hali hii na tukatumia dawa hatimaye ikawa hivi, pamoja na uchunguzi ambao ulichofanya ambao ni wa kimaabara.
Pamoja na uchunguzi wao wa maabara.
Lakini hata mimi wakati nafanya uchunguzi huo, uchunguzi ni ule ule tu, maana wataangalia ini ambao ndio sisi tulikuwa tunataka tuangalie.
Wao lakini wao lazima wajiridhishe, waamini wa mtu mwingine, si ndivyo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, na ni rahisi tu.
Pengine labda tunafanyaje sasa kwa kutokana na zile changamoto ambazo umezipitia ambazo zinataka kufanana na wengine pia, Kurahisisha haya mambo.
Mimi nimerahisisha kwa kusema njia ni mbili na ni rahisi sana, kwa sababu mgonjwa wa HIV si akikutwa na mistari miwili si ndio anaambiwa ni positive, na unaanza utaratibu wa kuanza kutumia dawa, maana hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Ukigundulika umeenda wawili, mmoja akaambia bwana wewe umeambukizwa, zitaanza taratibu za kutumia dawa kwa itikadi kuwa ugonjwa huu hauna dawa na lazima utumie dawa za kufubaza.
Samahani nikukatishie hapo. Julius kutoka Bagamoyo, karibu. Hello.
Niendelee kuchangia. Halo?
Karibu, karibu.
Okay, naweza kuendelea kuchangia.
Ndio, karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa natoa mtazamo wangu kidogo, naona kama Profesa Mgaya hapo hawamuelewi kidogo. Yaani Profesa Mgaya anasimamia taasisi ambayo ya NIMR ambayo inafanya kazi kwa vigezo vya kusimamiwa kisayansi, na nasema kama kana kwamba na mtizamo hasi kidogo, lakini mimi sitaki kuamini kwa sababu ndio kitengo ambacho yeye anakisimamia na ndicho anachokiamini, ndio maana akawepo pale kwa ajili ya tiba asilia. Lakini kwa nini tunasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu ili jambo lipate kuthibitika, alafu sisi wote tukaliamini, lazima lifanyike kisayansi, na kisayansi kunatafuta hatua kwa hatua. Sasa ndio unaweza kusema kweli una ushahidi wa picha, una ushahidi wa video, tutaamini vipi? Sisi tunataka huo ushahidi wako ambao una ushahidi wa video, ushahidi wa picha na vitu vingine kadhalika, uthibitishwe kwa njia ya nini? Uthibitishwe kwa njia ya kisayansi. Sasa sisi tutaangalia ni tiba asilia kweli, tiba asilia kweli. Sasa ili ikubalike kimataifa, itairuhusije ingie kimataifa? Alafu NIMR itachukuaje nafasi ya kuwatangazia umma wa Watanzania, jamii ya Watanzania, lakini sio jamii ya Watanzania peke yao, jamii ya Watanzania na duniani kwa ujumla, kama wao hawajafanya tafiti na wakajiridhisha kwa kufuata hatua zote. Kwa hiyo mwishoni nataka kwamba na mimi nasimama kwa upande wa Mgaya kwamba pamoja na kwamba watakuja watu watasema hii dawa nimempa mtu na amepona, lakini hapana, sikubali hicho kitendo. Kama NIMR watasimama na kuiruhusu hiyo dawa, wakasema hii dawa tunaruhusu ifanye kazi, ni lazima NIMR wawe na heshima ya msingi ya kazi, wasimamie hatua hizo zote za tafiti na wajiridhishe kitu ambacho watu wanasema. Baada ya hapo ndipo watangazie umma kwamba bwana, hii dawa inafaa na inakidhi kwa jambo fulani. Kama haitakidhi hivyo vigezo vyote ambavyo inapitia na NIMR, isitumike, itumike kwa kama ambavyo sasa hivi inatumika kwa wagonjwa wengine. Profesa amesema hapo zaidi ya wagonjwa, zaidi ya waganga 70,000 wamesajiliwa. Sio kwamba dawa hazitumiki, zinatumika na wanatumia, lakini ili iingie kabisa, NIMR wa kuruhusu, kubali kufuata tafiti. Na namtaka ndio Dr. Msigwa awe mvumilivu, kama yeye amefanya tafiti, aheshimu tafiti za wenzake ili aweze kuthibitisha tafiti yake. Tafiti inapingwa kwa tafiti, tafiti inakubalikwa kwa tafiti nyingine. Hatumtaki yeye aingie kwenda kufanya tafiti nyingine, hapana. Ila tunataka kwamba awe mpole, tafiti yake inapokuwa tunataka tuithibitishe tafiti yake. Kwa hiyo awe mvumilivu wa kutaka watu wathibitishe tafiti yake.
Sawa Julius.
Mimi mchango wangu ndio huo. Julius Osa, niko Bagamoyo Pwani.
Asante sana Julius kutoka Bagamoyo, na hilo hatulipingi, ni muhimu tafiti zikafanyika. Tunachozungumza ni namna mchango wake sasa katika kusaidia ile azma ya serikali kwamba sasa tiba asili kupewa kipaumbele katika kusaidia matatizo ambayo yanatukumba Watanzania, lakini vile vile na fursa ambazo ziko nje, maana baraza linatuambia kuna fursa za tiba ya asili huko nje kama ambavyo zingine zinakuja hapa. Na tukikuwa tunaangalia hapo, pengine labda sijui kama kutakuwa kuna takwimu kwa dawa ambazo zime mbali na hizi zile za corona ambazo tuliziona kwenye magonjwa mengine ambazo pengine NIMR imefanya utafiti na kutoa mapendekezo kwamba hizi sasa zinaweza zikatumika kwenye maradhi yanayomsumbua binadamu ili kuonekana kwamba tu kuna uzito kwamba serikali inachokifanya kwenye eneo hili.
Tuna dawa kadhaa ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali za utafiti. Tuna dawa ambazo zinalenga kutibu au kuleta nafuu kwenye watu wenye uvimbe. Uvimbe unaweza ukawa unaoelekea kwenye saratani au uvimbe tu ambao ukipata dawa unapotea, unapungua. Kwa mfano tezi dume. Tuna dawa ambazo zinasaidia homa, malaria, zaidi inalenga malaria, ambazo nao zilishafanyiwa utafiti zikaonekana zina uwezo. Tuna dawa za lishe kama Nimri Kafile, Nimrevit. Hizi ni dawa ambazo zinaimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo hizo dawa nasema ziko kwenye hatua mbalimbali za utafiti, kwa sababu hatujafika mwisho tukasema sasa hii dawa iingie kwenye mfumo wa matibabu. Mfumo wa matibabu ni pale utaenda hospitali uambiwe badala ya Panadol ukapewa hiyo dawa nyingine. Ifikie hapo. Na changamoto ambazo zilikuwa zinafanya tusifike huko.
Samahani Profesa, tupokee simu alafu tutarejea kwako.
Ndio. Okay.
Alex, karibu.
Asante. Hasa dada,
Ndio.
pole na kazi kwanza.
Asante sana, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naangalia hiki kipindi na nikawa nimefuatilia vizuri. Halo?
Tunakusikia vizuri, endelea.
Nimejaribu kumsikiliza profesa kwa hatua aliyofikia. Nilikuwa na imani kwamba kwa jinsi alivyoongea, utafiti uliofanyika mpaka ameweza kutibu na watu wameona, na imani kwa upande wa baadhi ya Watanzania tutaweza kumuelewa, ila wengine wanaweza wasielewe. Lakini sasa najaribu na mimi kufikiria labda pengine kama changamoto, mbona wenzetu wale watu weupe wakitoa madawa wala hatujali kwa staili hiyo, madawa